Kwa majina ni Walter Kisii, ile jamii tajiri zaidi Kenya hii. Sasa wacha tuwakumbushe hivi, tukipiga siasa hapa tusikuwe na feelings. Feelings pelekea bibi yako kwa nyumba. Tuende kwa siasa, mambo na abductions. Kwa kweli Rais William Samoei Ruto, saa zingine ndio tuna support government, lakini mambo ya kutekwa nyara kwa vijana si vizuri. Sisi kama Wakenya tunasema na uliahidi ukiwa Homa Bay, mambo ya abduction iishe Kenya hii. Hatutaki kurudi ile enzi ya Moi. Lakini nanyi wazazi, watoto wenu wanapotumia hii kitu inaitwa elimu, tumia elimu yako ipasavyo. Kwa sababu gani? Wewe umeenda university, umeenda college, sijui ulienda college ndio kuja kuweka cartoons kwa mtandao. Nuru tulia. Kwa sababu mimi nashangaa sana saa hii Wakenya wanalia watoto wao wakimaliza shule hakuna kazi. Wewe mtu mzima unatoa wapi kazi ya kuweka mtu amekufa kwa COVID kwa mtandao? Si uweke baba yako kwanza kwa mtandao kama amekufa, ndio uweke baba ya mwingine. So vijana, hii tabia ya kuweka watu ambao wamekufa kwa mtandao, anza na wazazi wenu ndio muweke wazazi wa wengine. Hii hatutakubali. So vijana, tumieni mtandao visivyo ipasavyo. Alafu kesho nasikia mnaenda maandamano. Jameni wa Kenya, mimi naona kama kuna pepo chafu Kenya imeingia ambayo inataka damu ya watu Kenya hii, na hii ni ya mambo ambayo inaletwa na wazungu. Sasa mimi naambia vijana, wewe umepelekwa university, umepelekwa college, waenda kwa barabara ukufie huko, pia mzazi wako shida. Siasa ya Gachagua eti ameenda kuunganisha Waluhya, hiyo ni null and void, hiyo ni hot air. Mimi nasema hii na bila uoga. Kuna jamii hii Kenya kwa mambo ya siasa hata haifai kuongea, sababu jamii kama Mluhya kwa siasa wanabunge, wacha niseme mimi siasa yangu vile naielewa. Number one, ukitaka kuwa rais Kenya hii, jamii yako lazima ikuwe jamii tajiri. Jamii tajiri ni Waluhya jameni, ni tajiri Waluhya watu. Saa hii kwa dakika moja tafadhali, kwa dakika moja, Mluhya kama ni mambo ya barabara, Mluhya ana gari. Mluhya mambo ya ukulima ajui. Mluhya kazi yao ni kufuata wengine, sio siasa. Jamii ya Waluhya, kama mnataka kiti ya president, lazima jamii ya Kisii watangulie, sababu sisi ni matajiri. Jamii ya Mluhya hao ni watu maskini Kenya hii. Watu wanahama Disemba na kila kitu kwenda nyumbani na wanarudi 25. Sasa hao ndio unataka kupea president. Wewe nikuulize, unaenda Christmas unahama na nyumba yote kutoka Nairobi unaweka juu ya gari Mkinya. Halafu wewe unataka ukuwe president Kenya hii? Ah, hapana. Hapana. Mimi nasema hivi bila uoga. Wakenya ni kama mmechanganyikiwa hata hamjijui. Saa hii Ruto, sasa Ruto anaenda kupita na nyinyi wote. Lakini nikimalizia jamii ya Mluhya hapana, hiyo nayo hapana.